Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mechi hii ni mechi ya mashabiki, ni mechi ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa nini tumesema ni mechi ya mashabiki, wapenzi na wanachama? Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Unapomwita mchezaji, maana yake ana majukumu ya kufanya kwa ajili ya kufanikisha ushindi wa timu yake. Tunajua wachezaji 11 wako uwanjani wakichezea mpira. Je, huyu mchezaji wa 12 kazi yake ni nini? Na yeye anacheza mpira? Hapana. Yeye ana kazi maalumu ambayo akiifanya kwa ukamilifu anaungana na wale ambao wanaochezea mpira kupelekea ushindi wa klabu yake. Tumekuwa tukiona vilabu vya wenzetu vikubwa ambapo mashabiki wake wanakuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha ushindi wa timu zao. Tumekuwa tukitamani na sisi tufike katika viwango hivyo na level hizo. Hapa nazungumzia hususan swala zima la ushangiliaji na uletaji hamasa. Lakini kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina mwanzo wake. Na sisi kwa makusudi kabisa kupitia pamoja na viongozi wangu wa mkoa na wilaya tukaamua kwamba sasa ile safari yetu ya kuleta mabadiliko ya namna tunavyoshangilia timu yetu ianze wakati huu. Kwa hiyo tumechagua wakati huu kuwa ni wakati sahihi wa kuanzisha jambo makususi ambao tunaamini kabisa litaishi kwa maisha yote ya klabu ya Yanga. Lazima tuwe na identity yetu ya namna ya ushangiliaji. Afisa habari wetu amezungumzia siku ya Jumamosi ambapo tutawaonyesha umma